Hiki ni kikao kinachofanyika darasani katika shule ya msingi ya Semikaro, mojawapo ya eneo katika kaunti ya Tana River. Asili ya jina hili ni mto huu ambao chanzo chake ni nyanda za juu huko bara. Baada ya kusafiri kilomita zaidi ya 1000, maji haya huungana na Bahari Hindi hapo Kipini. Kenya ni miongoni mwa nchi kadhaa zilizoko magharibi mwa Bahari ya Hindi ambazo zinapata usaidizi wa utafiti wa maeneo ya midomo ya mito kutoka kwa shirika kutoka Ufaransa. DIDEM linawakutanisha wanasayansi pamoja na waamuzi serikalini katika mradi endelevu wa usimamizi shirikishi wa mwambao na mazingira baharini.
Kuna vile njia tunaweza pata haya maji kwa hayo vijiji ndio watu waache kuvurugana.
Ndugu Peter ndiye kiongozi katika kikao cha leo na ni mwanachama wa KenWeb, kundi linalowakusanya wataalamu wa fani mbalimbali chini ya kivuli cha shirika la makavasi nchini Kenya.
We have had a lot of management plans created for the Tana Delta, so that had given solutions that can be implemented, but we found that some of these were not based on sound science, and so we had to go back and do.
Kumekuwa na mipango kadhaa ya usimamizi bora wa Tana Delta, lakini hayakuwa na uzito kisayansi. Hali hii ilitulazimu kufanya utafiti wa kina ili kupata elimu ambayo itatusaidia kutoa mwelekeo ili tufanikiwe.
I'm collecting data to try to understand the effects of saltwater intrusion on biodiversity and livelihood of the people living around Kalota area.
Mimi ninakusanya takwimu ambayo itatupa uelewa zaidi kuhusu athari ya uvamizi wa maji ya chumvi kwa viumbe hai na pia kwa jamii wanaoishi hapa Kalota.
Kwa sababu ya udongo ulio na rutuba husafirishwa na maji kutoka bara, mazao mazuri na idadi kubwa ya malisho ya wanyama hupatikana kwa wingi katika eneo hili. Hivyo basi, Delta linazidi kuwavutia wakulima, wafugaji na hata wanyamapori, na zaidi wakati wa ukame.
Upande wa Ozi, ukulima wake ni ukulima ambao wanategemea maji ya mtoni ambao wanapata kupitia kwa bahari during tides, na kukiwa ni dry, mara nyingi huwa wanapata shida kwa sababu mto unakuwa unakosa nguvu, chumvi inakuwa inaingia moja kwa moja kwa mashamba kwa sababu bahari inakuwa iko na nguvu zaidi kuliko mto.
Athari yake, kitu ya kwanza, manyasi inakufa kwa sababu si maeneo ya chumvi hakuna manyasi inaonekana, hakuna miti, hizo miti zinakufa. Hii miti kwa sababu si miti ambayo inatumia maji ya chumvi.
Tumeanza hivi hivi juzi. Alikuwa tukae huku.
Mmetoka wapi sasa?
Huko Ozi.
Ozi. Mmetoka Ozi eh? Na kwa nini kutoka Ozi kuja huku?
Kule hali ya mazingira imeharibika kule kuhusu kulima.
Ine maji ilikuja ya chumvi kwa mto, maji ilipasuka huko Kalota, alafu tukaathirika na kukosa maji ya kupiga shambani na ukame.
Miaka hii iliyopita mpaka saa hii mto ulikauka sana na samaki imepotea na tunapata shida. Samaki yani ni shida saa hii. Sasa inaathiri sana kuhusu mazingira ya maisha yangu. Samaki hakuna. Na tena ile maji ya chumvi ikiingia basi ndio inapoteza kabisa.
Hii mbelezo ya zamani ilipovunjwa hapa 1978, alafu baadaye ikapasua tena mbele kule, nao wazee walikuja tena wakafunga na magunia, lakini saa hii tunaona tena changamoto zingine, inatafuta tena mabranches mengine ya kando kando huko, inataka kuvunja tena zaidi.
Ishara za hivi karibuni zinaonyesha kuwa hali ya maisha na ile ya mazingira yanazidi kuzorota. Sababu kubwa ya KenWeb kuandaa kikao hiki cha Semikaro.
Mwananchi huko hana ownership hata moja, hata eka moja mtu ambaye ameona hakuna, lakini serikali ime own land kwa jina la TARDA.
Hii shida iko kitambo na imewahi kuongelewa sehemu nyingi, viongozi tofauti tofauti, lakini bado hatujapata msaada aina wowote. Leo tuko hapa, walimu ni nyinyi, mumetuita tuongelee maoni yetu kwa sababu ya hizo shida, tutasaidika vipi? Je, tujue wenye watatusaidia ni nyinyi tayari, ama ni kuenda mtuombe msaada mahali, ama tunaongea tunamweleza nani, tuna faida gani?
Ingawa wahusika wengi wanakubaliana kuwa shughuli za kuhifadhi eneo hili zimechelewa, miradi ya sasa inayotekelezwa na baadhi ya mashirika ili kuleta suluhu hazijafanikiwa. Hii ni kwa sababu hatua hizo hazijafanyiwa utafiti wa kina Na watekelezaji hawana uzoefu wala ufahamu mpana wa tabia ya maeneo yanayopatikana karibu na midomo ya bahari.
$50 million.
Kuna mradi mmoja hapa ambao umegharimu dola milioni 50, lakini hata wanasayansi na wataalamu wa watekelezaji hawakuwahusisha jamii kwa vyovyote.
But there was no community involvement. It was all technocratic. It was all engineering. This thousands and thousands of hectares taken away from the natural processes never produced more than 800 kilos of rice per hectare.
Hatima yake ni kwamba maelfu na maelfu ya ekari sasa hivi haiwezi hata kuzalisha kilo 800 ya mpunga kwa ekari moja. Hali ya kuwa wenzetu huko Japan, Java na maeneo ya Thailand wanazalisha tani 6 kwa msimu mmoja.
While, I mean, in Japan, in Java, in Thailand, they produce 6 tons a season.
Bakari, sababu kwa faida si kumuona yule aliyompa kura na yale ninayotaka anifanyie. Sasa hakuna, sijamuona, hakuna faida yoyote. Afadhali ya kupiga kura, afadhali ukae hivyo hivyo bila kupiga kura, kwa sababu.
Ingawa kuna matatizo mengi yanayowakumba wengi wa wakaaji hapa, washiriki katika kikao hiki walipewa jukumu tu la kuangazia tatizo linalohitaji suluhisho la haraka, nalo ni lile la kuvamiwa na maji ya chumvi.
So sisi ni kutoka museum na tuko under organization nyingine kidogo inaitwa Kenweb.
Ndugu Kennedy Otoi ni mtafiti msaidizi na anatupa maelezo ya washiriki hawa.
Pastoralist, farmers and fishers, plus also those women that are doing the buying and selling of the fish.
Tumewaleta pamoja wakulima, wafugaji na wavuvi. Pia hapa kuna wanawake wafanyabiashara wa samaki.
Hapa Anasa ni pale mahali ambapo naishi. Kwa hivyo mto tulianza na hapa, alafu tukateremka Mbelezoni, Shirikisho, Boramoyo, alafu huu mto ukaenda mpaka junction ya Kalota.
Hii ni main road, barabara. Ilikuja hapa, this is Semikaro sub location, na hapa ni
That activity of having them draw the map is really important to find their perspective of how they see the delta and how they see their location, maybe their homestead or where they do their farming in perspective to the current.
Shughuli hii ni muhimu kwetu na inatupa ufahamu ni vipi wanavyoifahamu delta, hasa mahusiano yao kiukulima na kinachofanyika sasa Kalota. Wengi wao hawaangazii matatizo yao kwa upana zaidi.
Niko na ramani hapa inaonyesha maeneo mawili.
Wanasayansi waliwakabidhi waliohudhuria picha na ramani kubwa zilizopigwa kutoka angani, na miongoni mwazo ni zile zilizoonyesha mikondo ya mto Tana ilivyokuwa hapo awali na ilivyo sasa. Picha zinazoonyesha kwa uwaziwazi kunakomea mikoko na ramani ya sehemu zilizovamiwa na maji ya chumvi ya Bahari ya Hindi.
The flooding, which floods over the grasslands, feeds the trees, feeds the cows, the fish can reproduce,
Wakati wa mafuriko malisho yanastawi sana na samaki pia huzaana kwa wingi. Lakini pakipatikana bwawa huko juu itapunguza kiwango cha maji huku chini, na kama una shamba lako Ozi hutapata maji ya kutosha.
and the land is building. But if you put the dam, you reduce this to only here.
Bwawa pia huzuia udongo kuteremka, hivyo kufanya kingo kuwa hafifu, hasa wakati wa mawimbi makubwa baharini, kwa sababu maji ya chumvi yanakuwa na nguvu na hatimaye kuchukua nafasi ya maji matamu.
So when you have a shamba in Ozi, you don't have this water on your shamba. But also the dam keeps the sediment.
Na kwa sababu gani? Tulipoziba hapa tumesema maji ya baridi, fresh water ipiti, na pia udongo haupiti. Sasa ile yenye inapenda tope ishaanza kukauka kwa sababu hakuna tope linaenda kule chini. Alafu ile yenye inapenda changarawe, kwa sababu changarawe inaendelea kuzidi, imeanza kumea. Kwa hivyo katika hali hii tumeanza kupoteza mikoko ya aina fulani. So unakuta mikoko fulani ndio iko mingi sana, kama hii ya Avicennia marina iko mingi sana, na ile mikoko ingine kama ile mkoko halisi umeanza kupotea.
Ilikuwa ni baada ya kutathmini na kisha kupata maelezo zaidi, ndipo pale washiriki hawa walipewa nafasi, moja baada ya mwingine, kutoa maoni.
Malaki hiki la siku pale Delta juzi, mwalimu, kama unaingia kwa bahari ile channel ile mwaka ya 1990s pale huwezi, kama ni high tide huwezi pita pale, huwezi.
Huwezi pita. Ni kweli.
Tutakubaliana na hilo na hiyo hali na tutapunguza mambo na kilimo, tutapunguza mambo na ufugaji wa mifugo.
Minazi in the Tana Delta ni michache sana, only at Ozi na Kipini. Lakini in the near future tutaanza kulima nini? Minazi. Na nazi kuna pesa sana, si ndio? Hii mikoko.
Pia tutaanzisha miradi ya kitalii na ufugaji wa nyuki zaidi.
Ardhi, yani maeneo yote yashageuka chumvi, na tukifika Kibokoni hapa kwa mzee Joseph anasema yeye anaona hakuna maisha kwa maeneo yote yashageuka chumvi. Tukija shirikisho hapa, Mimi naona nasema hapo kuna utajiri hapa, kwa sababu tutalima chumvi, tutakuwa na viwanda vya chumvi maeneo yetu.
Tuta create ecotourism activities tutakuwa tunafanya from time to time, lakini our natural life ile tumezoea kufanya kama zamani, tunavua mtoni, iko kuna mtu anavua sasa mtoni? Hakuna. Kwa ajili ya nini? Maji ya mto hakuna, maji ya chumvi imeingia, so inabaki history.
Watu wataanza kufuga samaki wa baharini, watu wataanza kufanya biashara za kubadilisha maji from salt water to fresh water, wafanye nini? Biashara, si ndio? Yeah. And finally, it is also one way of
Na mwisho ni Mungu ameleta suluhisho la kudumu kati ya Wapokomo na Waorma, yaani kati ya wakulima na wafugaji, kwa sababu kutakuwa hakuna tena vita vya kugombania rasilimali.
farmers and pastoralists, ndio? Because the land,
Kutakuwa hakuna kung'ang'ania malisho wala maji, kwa sababu vitakuwa haviko.
we will never fight for grass because there is no grass for the animals to feed, si ndio?
Ardhi nayo itakuwa tayari imevamiwa na maji ya chumvi.
We will never fight for water because there is no water for the animals to feed. Kwa sababu ardhi yote sasa imefanya nini? Kila mtu atafute mahali aende, aache ardhi.
Actually give us their own view of the problem and their own view of how the solution can be solved.
Kweli tumepata mtazamo wao katika kutafuta suluhisho la kudumu. Ndiyo, sisi kama wanasayansi twaweza kujua mengi, lakini wao pia wana ujuzi na zaidi wanaishi katika mazingira haya.
Because if it's just from one angle, then we miss the point where, yes, we might know all the science or something like that, but them, they know how to adapt and how to live with the situation.
If from the first one we had done the right solution, meaning we release enough water at the right time and enough sediment so that land can build and the mangrove can establish, we could have solved it easily.
Kama hapo awali tungeliweza kupata suluhu mwafaka pamoja na kutekeleza mipangilio kabambe ya kufungulia maji inavyotakikana ili kupatikane mazingira bora ya kutosha na mikoko kustawi, ingelikuwa rahisi kurekebisha hali hii. Lakini kama ni kujenga uzio sasa, itatulazimu kujenga tatu na kubwa, na kama hatutafanya hivyo ipasavyo, hatimaye maji ya bahari yataingia kwa nguvu zaidi, na pengine kati ya miaka 10 hadi 50 zijazo Tana Delta itatoweka, kwa sababu eneo hili litabadilika na kuwa kama sehemu nyingine ya bahari.
Now we will have to build three of those. And if we don't do it in the right way, the sea will actually come in. And in maybe 10, 20, 50 years, the delta will become a marine bay. Thank you.
Kufikia mwisho wa kikao hiki, wajumbe hao walionyesha kufaidika pakubwa na mawasilisho ya watafiti hao, ingawa pia ilikuwa wazi kuwa hakupatikana suluhisho la pamoja. Hata hivyo, waliohudhuria waliondoka Semikaro wakiwa na ufahamu zaidi katika juhudi zao za kutafuta suluhu ya hali ngumu inayozidi kuwakumba katika eneo hili linalojulikana rasmi kama Tana Delta.
Ina mambo dwara dunia ina mambo dwara yoyo. Oh, nifanye, oh, nifanye nini? Oh, nifanye, oh, nifanye nini? Ayoyoyo, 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 ayoyoyo.